Chausiku, hebu nawe siku hizi jifunze kutulia. Mambo yako kuhangaika hangaika na kwambia, jana mwalimu Lutazingwa amekuulizia, na hivi alivyosema, amesema niende nyumbani kwenu nikamwambie mzazi wako aje wajadiliane kuhusu maendeleo yako shuleni. Huyo mwalimu Lutazingwa yeye kunitafuta tafuta hivyo, ananitafutia nini? Ananichotafutia mimi nini? Kwani yeye ndo anasoma, mimi si ndo nasoma? Akili zangu zake nikifeli na muhusu nini? Aache shobo na yeye mtu mzima. Shoga yangu, pamoja na yote hayo, lakini tuzingatie elimu, tufanye mambo yetu, ila kusoma muhimu. We mwenzangu, siku hizi ndo hata darasani kwenyewe uingii. Ukiingia kimagutu magutu, usome ufanye lolote, unasubiri muda wa kuondoka, na muda wa kuondoka ufiki kwenu. Benadeta, na wewe naona unaanza kunipanda kichwani, unaanzoea zoea. We vipi wewe? Usitake tupangiane la kufanya. Mimi na mambo yangu na vitu vyangu vya msingi. Huku kusoma kwenyewe tunasoma ili baadaye tupate kazi, tupate hela. Au unasoma malengo yako nini? Sasa ikitokea mtu ananipa hela, kitu nakitafuta miaka 20 huko mbele naletewa leo nkiache. Wewe vipi? Yaani wewe kweli unajidanganya. Elimu haijakukaa vizuri kichwani. Hatusomi kutafuta hela bibi, tunasoma kutafuta maarifa. Tena maarifa, mtu aliyesoma na asiyesoma wana utofauti mkubwa kweli kweli, nakwambia. Sasa kalagabao, kujiona unasoma uende kutafuta hela, sio kweli. Soma mwenzangu, soma. Na wewe ukitaka ushoga, mimi na wewe uishe, utaisha. Mambo ya shobo shobo na kufuatiliana mimi sitaki. Unajifanya mwema, mbona na wewe mshenzi mshenzi. Na wewe mwalimu Lutazingwa mnafanyaga nini? Mnafanyaga nini? Si anakupa hela, anakushawishi. Ila mi yangu ndo nayoona magumu. Ushoga uishe mimi na wewe. Sitaki shoga mnafiki mnafiki. Raha ya shoga kuteteana, kubebana. Shoga tunabwagana. Shoga gani? Sikutaki, sikuhitaji.
Ndugu yangu, nimekuja hapa nataka unipe ushauri. Lipo jambo linanisumbua na kunsibu kweli kweli, kuhusu wale wanawake zangu, maana wote ni waite wanawake zangu sasa. Ile nyumba ina wanawake watatu, wa mama wawili na mtoto wao, na nimesha wala wote. Sasa kilichonileta hapa ndugu yangu, nataka unishauri jambo, manake kimsingi nazidi kuchanganyikiwa. Katika hawa watatu yupo mmoja amezidi wenzake kila kitu, na huyu sitaki kumwacha. Ikiwezekana nataka nikamjengee kajumba kake pembeni kawe kasiri, niwe najifaidia, nduguze wasijue. Sasa bwana Ndevu, kati ya hao wake zako wawili na huyo mtoto mkeo, ni yupi huyo ambaye amekuchanganya zaidi? Manake mimi kwa hisia zangu nahisi hapo haka katoto kabichi ndiyo lazima katakutia kimuhemuhe. Hawa wengine watu wazima wameshaluka viunzi vingi, sidhani kama watakuwa na ushawishi. Lakini kama atakuwa ni huyu binti wala huna haja ya kwenda kumpangia nyumba, utakuwa ni ugomvi. Huyu waweza kujilia taratibu akiwa pale pale nyumbani, huku namtilia vichumvi na vindimu. Yaani ndugu yangu, ni kama ulikuwa kwenye akili yangu. Haka katoto ka Chausiku kiukweli kamenivuruga kisawasawa. Mwanzoni nilikuwa naona ni mchezo tu wa kawaida, lakini kwa sasa imefika hatua nisipokutana naye sina hali, zolful hali, sijielewi mtoto wa kiume, naona mang'amng'am. Sasa ndio maana nilitamani hata nikampangia sehemu ya siri, tukae tujiachie. Kwa jambo hilo mimi sikuungi mkono. Unaweza kuzua taharuki kubwa pale nyumbani kwako, maana huyu mtoto itaonekana amekwenda wapi. Kimsingi wewe endelea kuwa mvumilivu na ujilie kama nilivyokuambia. Endelea kumtafuna yule mtoto kimya kimya. Uzuri wake hana gharama. Mtu anataka chips na mayai, hivyo vitu vya kuumiza kichwa navyo. Yeye ungetaka mwanamke ataka renji. Ndugu yangu, kiukweli mimi nimekuja hapa kufuata ushauri wako. Sili nkalala mimi unavyoniona hapa. Kichwa yangu haifanyi kazi.
Yaani wale wamama watu wazima siwataki tena. Nilichochagua mimi ni kuwa na haka katoto peke yake, kwa maana kananikosha kisawasawa. Yaani katoto kana mambo kweli kweli. Kimsingi sasa kuanzia leo nataka nikampangie nyumba alafu nidanganye nampeleka bodi. Ewa. Hilo sasa linaweza kuwa wazo zuri. Nenda ukampangie kajumba fulani hivi kasiri. Halafu utawashauri mke wako pamoja na ndugu yake kuwa huyu mtoto inabidi akasome boarding kwa ajili ya utulivu. Lakini badala yake atakuwa anasoma pale pale, na hapo ukapange mpango na mwalimu. Si tunaelewana? Yasije mambo yakazuka siku wazazi wako wakatembelea pale ukaonekana wewe ni mshenzi majinuni. Hapo nimekupata. Kwenye ile shule kuna lijalimu limoja bwana linaitwa Lutazingwa. Hili lijalimu lina tamaa kweli kweli. Manake linafanya biashara za kike shuleni. Linauzia wanafunzi vikachori, vikababu, maandazi na bagia. Yaani nitakachokifanya huyu mtu nikimtia milioni 1 anaweza akachanganyikiwa, akavua suruali akavaa kichwani. Atanisaidia hili jambo langu.
Chao mdogo wangu, na kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kazi iendelee. Vipi tena shoga mbuzi? Na wewe siku hizi umekuwa chawa wa mama, rafiki wa mama, mama Kizimkazi, na hapa ipo. Haya mwenzangu, nini kimekusibu? Mbona umependeza asubuhi subuhi leo? Mdogo wangu we, nilikuwa sijakwambia mwenzako, Mungu ameniona, nimepata kazi. Nimepata kazi kwenye grocery moja iko huko mjini mjini. Hii ndo grocery ile restaurant ndio hiyo hiyo, ila mgahawa. Nauzauza vitu vidogo vidogo pale. Nimeona bora na mimi nijishughulishe kuliko kukaa chini mwenzangu, kaa utumbo uko tumboni. Nilikuwa naambiwaga tu mjini mipango, shamba kulima. Nimekuja hapa nikawa natumia akili kweli kweli. Yaani wakati ule unaona natoka toka, nilikuwa sitoki kuzurula bule. Nilikuwa nazurula kwa mipango maalum. Eti mtembea bule, hakuna cha mtembea bule, mtembea kwa maana. Wanasemaga mtembea bule sosa anamkaa bure, ila mtembea bure naye hana maana yoyote. Unatembeaje bure bure? Nilikuwa natembea kwa mipango maalum.
Chausiku, mbona umekuja na nguo za shule tena hapa kwenye apartment? Huoni kama utanzulia kizaazaa wewe? Wewe unataka miaka ya mama 30 nikadumu nayo? Eh? Au unamaanisha nini? Nilishakwambia ukija hapa usivae nguo za shule. Kwenye begi lako weke nguo za kawaida.
Sasa kuni hii appointment si nyumba ya watu kuja kukaa na kufanya mambo yao. Kwa nini wamchagulia mtu nguo za kuvaa? Mimi nimekuja na nguo za shule, nimechoka kutembea tembea na manguo mengi mengi. Mtu begi la shule alikai madaftari, zinakaa nguo. Nimekuwa kama mcheza show wa Diamond. Staki, nataka kusoma huku nafanya mambo yetu, lakini shule nayo iendelee.
Halafu usije nitie aibu wewe. Hii sio appointment, inaitwa apartment. Sasa nisikilize kwa makini. Mimi naenda kuzungumza na meneja kwanza hapo chini kidogo, walau wakanunulie vinguo vya wewe kubadili. Hapa mimi utantia kwenye heka heka. Hiyo apartment yenyewe ina CCTV kamera kila mahali tumeonekana. Ni humu tu nimeamuru wazime.
Hiyo utajua wewe, ba mdogo ndevu.
We chau, hebu na wewe na adabu na heshima kidogo. Wanitaje ba mdogo chukuchuku? Ita my love ba mdogo, hiyo ita sound good. Kumbuka mimi sasa hivi ni mchovya asali, wala mambo ya undugu siyakumbuki tena. Nishanogewa. Yaani wewe ungekuwa mkubwa mkubwa kidogo wewe, ningeolelea mbali huko umbao. Ningeoa hata kama ni ndugu mtu na mama yake nisingejali. Sema jela, naogopa jela.
Alafu Mbona leo mtu wa chips sijamwona? Nataka chips kwanza na yale mayai yalolojoka yale isikauke, asitie pilipili.
Yaani wewe umekaa hapa wawaza chipsi. Eti chipsi zilizorojoka rojoka. Mtoto apenda chipsi wewe. Haya, ila naogopa kukuita mpenzi wangu jamani. Najionea dhambi. Haya, mwanangu darling, chipsi zinakuja. Wala usijali. Ila sasa na mpango nataka nikueleze leo.
Nataka kuanzia muda fulani hivi sio mrefu, uwe unaishi hapa moja kwa moja. Yaani tukae pika pakua, ule chipsi hadi uvimbilwe. Ila sasa mama yako na mama yako mdogo nitawaambia na kupeleka huko boarding, shule ya kulala huko huko. Nitaenda kuongea na walimu wako tuchezeshe kidogo hapa na pale. Umenielewa?
Hii, ba mdogo darling. Kwa hiyo mimi nitakuwa nakaa hapa hapa kwenye appointment nacheza magame na kula na chips.
Utakaa hapa hapa kwenye apartment, sio appointment na wewe. Yaani utakula chips wewe, utakula viazi, nitakupa na muhogo. Pumbavu. Nitakupa hogo ulitafune. Ufurahie. At least hela zangu ziende kihalali. Waujua muhogo wewe?
Shikamoo mama yake Chausiku.
Acha kuongea kwa sauti, usije ukasikika. Nisikilize Peter, nikwambie mwanangu. Nimekuita hapa na kazi maalum nataka kukupa. Unanielewa? Unajua ushakuwa mkubwa sasa hivi, sio mtoto tena. Si unajijua eh? Alafu unakuwa mashallah, unakuwa na kasura kazuri mtoto wewe jamani. Yaani ungekuwa mkubwa mkubwa. Hata sijui ningeanzia wapi, lakini tuachane na hayo. Haya, nisikilize sasa. Unajua nimekuitia nini hapa? Unakijua?
Sasa mama, ungeenda kukaa sebuleni, mbona umeniita huku chooni? Afu mimi nilijua Chausiku yupo, ameniita tujisomee. Kumbe Chausiku hayupo. Na tupo chooni huku tunafanya nini mamdogo?
Huku tumekuja kuua mende. Kuna mimende inasumbua kwelikweli. Mimende inanyevua nyevua. Nimekuja tuiue. Choo kiwe salama, umenisikia? Si umewaona mende hao wanapotembea tembea mwilini, wanavyonyevua nyevua? Hey. Sasa nisikilize Peter. Hapa nyumbani hamna mtu. Tufanye haraka haraka tuue mende, alafu uondoke kwenu. Umenielewa? Na usiende kumwambia mama yako. Nakwambia nitakuchapa ukileta umbea. Mende tunamuua, ubaki na siri. Tumeua mende wawili tu. Unanielewa?
Jamani, jamani, hii nyumba vipi? Ona muda wote nagonga hapa hakuna anayenisikiliza. We Chaunabe, Chaunabe,